E bana, mambo ya jana nyie yamekuwa mazito, asikwambie mtu. Unajua kuna ile time inafika unasema okay, anyway kitu fulani kikifanywa kikaboreshwa Watanzania wataridhika. Sasa wasanii walikuwa wanahitaji sana tuzo kutoka hapa kwetu Bongo, yaani ile nomo tu. Sasa kiukweli ni kueleze tu kwamba waziri jana aliplay part yake na walijitahidi na alizungumza katika hafla hiyo. Waziri Mchengerwa akasema katika uongozi wake hatotarajia kuona kuna watu wapo kwa ajili ya kudhoofisha tasnia ya muziki nchini kwa kuwakandamiza wasanii. Sasa kabla sijaendelea na alichoendelea kukisema, lakini nataka nikueleze kwamba haya masuala yamekuwa makubwa sana. Yaani hichi kitu kimekuja kuwa kizito kuliko tulivyokuwa tunafikiria. Na kwenye mitandao ya kijamii the big point sasa hivi tutasema mirabaha imeleta shida mjini. Yaani ni shida sio kwa S2Kizzy, sio kwa Baba Levo, sio kwa Marioo, sio kwa Sallam SK manager Diamond Platnumz, sio kwa Rayvanny. Yaani imeshakuwa complicated kabisa hichi kitu. Hatujajua ni kwa nini imekuwa hivi. Lakini mimi nataka niendelee. Waziri wa Utamaduni Mohamed Mchengerwa akaendelea kwa kusema, amesema kuna muhimu na umuhimu wa kuandaa tuzo kubwa za barani Afrika kama MTV na Afrima. Hivyo amewataka watendaji wa wizara hiyo kuhakikisha wanaandaa mazingira mazuri kwa kujifunza kwa nchi zingine ambazo huandaa tuzo hizo. Sanaa ya muziki ina nafasi muhimu sana. Muziki upo katika asili ya mwanadamu, pia taifa linaweza kueleza hisia zake kwa kutumia muziki, amezungumza Waziri Mohamed Mchengerwa. Waziri Mchengerwa amezungumza hayo, lakini akaplay part yake, akafanya uzinduzi huo, akaongozwa na wadau mbalimbali wa sanaa wa muziki nchini katika uzinduzi huo wa tuzo za muziki pamoja na ugawaji wa mirabaha kwa wasanii uliofanyika usiku wa kuamkia leo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Mwalimu Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Imeleta fujo. Sasa ngoja nikuanzie na Marioo. Marioo ni mmoja kati ya msanii ambaye tunajua amesikilizwa sana na amefanya vizuri, lakini Marioo hajapata mirabaha. Swali la kwanza, watu wanajiuliza why. Na tulisikia Marioo akisema kabisa kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye anastahili tuzo fulani. Yaani ipo tu automatic, alisema ni hivyo tu. Baba Levo pia naye akaja akamtania Marioo, akaandika mirabaha. Akavimoji vya kushangaa vitatu, akasema ndugu yangu Marioo, zile tuzo ulizojipa kumbe huna mirabaha. Akavimoji vya kucheka vinne. Hatukuishia hapo, tunaye S2Kizzy ambaye amefunguka, ametema cheche nyingi sana kuona kwamba hawajathaminiwa wao kama waandaaji wa huo muziki wa huyo msanii. Akasema tumeshadharaulika sana sana, leo hii kwenye mirabaha eti mtayarishaji hayupo. Kweli, this is no fair at all. Tumekubaliana kuwa nyuma kwenye masuala mengi sana ya maslahi na tunafanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii, lakini tunachoambulia ni kutopewa kipaumbele kabisa. Mtayarishaji na mwandaaji huyu wa kazi akasema tungekuwa tunafanya research ya jambo fulani kabla ya kulifanya na kujua taratibu zake na sheria zake, ili tunapolifanya tuwe tumelifanya kwa usahihi. Ni ajabu kuona eti katika mambo ya mirabaha watayarishaji wa mziki, yani maproducer hawamo. Ni ajabu. Hivi kuna mziki bila producer? Hamna kazi yoyote bila mtayarishaji, yani producer. Kwa kweli inastaajabisha. Kwa hali hii taendelea kuchekwa na wenzetu kila siku. Akamalizia hivyo S2Kizzy. Hizi ni cheche zimemwagwa, watu wamefunguka. Haya yote ni kwa sababu tu ya haya ambayo yameweza kufanyika jana. Mirabaha hii, mimi wakati nakusogezea zile story nilisema tu kwamba hichi kitu kinaweza kikawa kimefanyika kwa lengo zuri tu, lakini baadaye kwenye outcomes kama tunavyojua Bongo itakuwa kuna complication nyingi sana. Hatukuishia hapo, Sallam SK naye akaja akapakia zake picha yake akiwa anacheka. Alafu cha kushangaza katika ile location, unajua ukiwa unapakia picha au unaweka post yoyote Instagram kwenye ile location pale, una locate, you can choose, unaweza ka locate at your home, at school, at washroom, whatever utakapowish wewe kulocate. Sasa au saa nyingine unaweza location yenyewe ikakuchagulia ikajilocate yenyewe kama umeamua, lakini kama una type yenyewe una locate sehemu ulipo. Sasa Sallam SK, you can't imagine, yeye akalocate zake mirabaha. So watu wakasema ila Sallam jamani, na watu wakajiuliza vipi, mbona Rayvanny hana mirabaha? Na ni mmoja kati ya msanii ambaye tumemuona anafanya vizuri, sio kwa hapa tu kibongo, lakini hata kwa nchi zingine. Ana congratulation ya ngoma yake Mama Tetema, I mean, na Moja kati ya ngoma ambayo imemfanya ameingia kwenye Billboard huko Mexico. Unaona, sasa watu wanajiuliza why hivi vitu vinaendaje, vinashabianaje, lakini tutafahamu vitu vingi cause tunajua kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Labda na waziri anaweza akaja tena akazungumza jambo au asizungumze kabisa, but let me tell you, tutajua tu. Yani at the end of the time we gonna know kwamba hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa hivi, ama hiki kilitakiwa kiwe hivi, hiki kinatakiwa kirudi kikae sehemu fulani. Kila kitu tutajua na tutaelewa kabisa kwamba tunatakiwa tupangilie kitu kikae namna gani. So nikasema ni kusogezea story cause sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii is the popping and it is the hot story sasa hivi, na watu wanaifuatilia sana sana. Historia ya jana imekuwa ni story moja hivi ambayo watu wengi wameifuatilia sana na mpaka sasa hivi bado wanaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni entertainer wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Bye bye.